The fear itself.
Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kama ilivyokuwa mlivyoona katika mitandao ya kijamii ni kwamba penzi la Marioo na Paula linazidi kuteteleka. Mambo ni mengi yameibuka tena mapya, na leo niko hapa kwa ajili ya kukupa full update kuhusiana na hayo yaliyotokea.
Way, now we are one, and like you.
Bwana, kama umepita katika mitandao ya kijamii hivi karibuni, basi obviously utakuwa umekutana na hizo habari zinazomhusu Marioo na Paula. Na hili sakata bwana lilianza pale mara tu baada ya Marioo kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa amembeba au amempakata kimbelembele bidada fulani hivi ufukweni. Na huyu bidada ni mzuri kweli kweli, tunaweza kusema wazi kwamba ni mzuri kuliko hata Paula. Of course binadamu kuzidiana. Kwa hiyo bidada bwana ni mzuri haswa.
Adventurous, embrace the pain.
Sasa Marioo bwana ameposti hiyo picha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hii picha bwana ilimkera sana Paula, na Paula moja kwa moja akaenda kucomment kuonyesha kwamba amekerwa na hiki ambacho Marioo amekifanya.
See the world.
Baada ya Marioo kuposti hiyo picha akaandika kwamba bwana, nilitakiwa kutoa video jana kama nilivyoahidi, lakini mpenzi wangu wivu umezidi, kanigomea kutoa kwa sababu anasema kuna vipande hajaridhishwa navyo. Sasa kwa mfano hizo picha hapo zina ubaya gani? Kwa hiyo Marioo akaposti hizo picha ambazo Paula amekerwa nazo, ambazo zipo katika hiyo video ambayo Marioo alikuwa anataka kutoa. Anadai kwamba mpenzi wake Paula bwana hajapendezwa na baadhi ya vipande ambavyo vipo. Kwa hiyo ameposti Marioo baadhi ya picha kuonyesha kwamba hizo picha, akawauliza mashabiki zina ubaya gani. Baada ya kuposti hivyo bwana, moja kwa moja ni kwamba akaendelea Marioo kusema kwamba jamani, labda msemenyie au mniombee kwa mchumba, nimewekeza hela nyingi sana.
We got a long ride.
Kwa hiyo Marioo bwana alionyesha kama vile kusikitika kwamba amewekeza pesa nyingi sana katika swala zima la production ya hiyo video, lakini ndio hivyo, mpenzi wake ameisha goma, hataki itoke.
Action.
Paula akaja akacomment hapo akafyonza msiu, alafu akaweka emoji ya dharau, alafu akaandika chefu.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Baada ya hapo ni kwamba Paula hakuishia hapo, alionyesha kwamba kweli amekerwa na hili lililotokea, akaenda kuandika katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, akaandika kwamba ila kudeti na wasanii jamani, hapana, bora ni deti na mkulima. Alafu akaweka pale emoji ya heartbreak na sad emoji. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa mujibu wa Paula alionyesha kabisa wazi kwamba amekerwa haswa na hiki ambacho kilichotokea. Sasa haikuishia hapo, ni kwamba Marioo akaja akaweka ukurasa na yeye pia katika Insta story yake akiwa anaelezea ya kwake pia, baada ya Paula kuonyesha kwamba amekerwa na kile ambacho kimehappen.
we are halfway there. We're keeping focus
Marioo amekuja ameandika kwamba bwana, tangazo, kipindi mpenzi wangu ana ujauzito walitokea wajuaji wengi sana na wakamshawishi atoe ile mimba kwa sababu pengine mimi nisingemfaa.
on it.
Tena wengi ni hawa hawa watu maarufu wanaojua, mnaowajua. Wengi ni hawa watu maarufu mnaowajua.
That's how I do. We are gonna run the night.
Namshukuru mpenzi wangu hakuweza kufanya hivyo, na mimi pia nikapuuzia, yakaisha, maisha yakaendelea. Sasa hii ndo busara yangu ya mwisho kwa wadada na wakaka na majini watu maarufu na wanasiasa machawa na makuadi. Nenda akasema kwamba naenda kuwa, amesema kwamba naenda kuwa na tabia ya kuanika hadharani. Ameandika hivyo Marioo, sijui alikuwa anamaanisha nini.
When I'm with you,
Akasema kwamba nawaanika hadharani wote ambao mna tabia za kimalaya, kila siku mnang'ang'ania kutaka kumuunganisha au kujaribu kumtongoza mke wangu mtarajiwa.
I wanna take it up.
Akaendelea Marioo kusema kwamba nitawaumbua wote bila kujali status zenu, chati zenu zote ninazo, na kila siku anarudisha.
Kaendelea hapa Marioo kusema kwamba msione anacheka na nyie yote mzee mzima, wazee wazima ovyo, na wote mliokuwa mnampa ushauri wa kipumbavu baada ya posti yangu ya jana, wote pia vile vile kawarudisha. Yaani kimsingi ni kwamba wote kama mlivyozaliwa. Ameandika hivyo Marioo.
The moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini baada ya Marioo kuweka hizo habari mtandaoni bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kwamba kwanza kabisa kuna watu wamekuja kuzungumza kuhusiana na mwanadada ambaye amemkera Paula, lakini pia vile vile kuna watu wamekuja kuzungumza pia hapa kuhusiana na washauri wa Paula kuhusiana na ujauzito wa Marioo.
I wanna see
Hapa kuna mdau amesema kwamba bwana, wakati Marioo akiendelea kutafuta attention ili aachie video yake mpya, muda huu kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare story kwamba wakati Paula ana ujauzito wa Amara, watu wengi sana walikuwa wanamshauri atoe mimba hiyo, tena watu hao hawatoki mbali kwenye hiyo saiko yake, kwani ni watu maarufu. Lakini pia sambamba na hilo ni kwamba ameeleza kuwa bado kuna watu wanamtongoza Paula licha ya kwamba wanajua kabisa kwamba ni mke wake mtarajiwa. Kutokana na mikasa hii, Marioo ameahidi kwamba ipo siku atataja majina yao hadharani, kwani ushahidi wote yuko nao, yani ushahidi upo.
we're keeping focus on that. Maybe together we're gone.
Hata hivyo vile vile ni kwamba watu wengi sana hawajazingatia ujumbe huo, kwani wanaamini kabisa kwamba Marioo anatafuta kiki, kwani kwa sasa hivi Diamond ameachia ngoma yake inayokwenda kwa jina la Nani na inafanya vizuri mno. Hivyo basi Marioo hawezi kuachia nyimbo yake kizembezembe, lazima kwanza atengeneze mazingira.
We are gonna run the night away.
Lakini pia vile vile tuseme tu ukweli ni kwamba Marioo anafeli sana sana. Ukiona msanii anafanya kiki ambazo kila mtu anazishtukia mapema, ujue kabisa kwamba huna jipya. Kiki nzuri ni ile ambayo watu wengi sana hawajatarajia, aige mfano kwa wakina Diamond wenyewe. Pia huwaga ni vigumu sana kutambua kwamba anachokifanya ni kiki. Muda huu anafanya drama ili aachie kazi. Ni kwamba Diamond kujua hilo swala sio rahisi. Anatengeneza kiki ambayo watu wengi sana wanaiamini kwamba ni kweli, alafu mwisho wa siku anakuja anaachia kazi yake inaenda kiulaini. Lakini wasanii kama hawa wanaotoa kiki ambayo kila mtu anajua kabisa kwamba hii ni kiki, anataka kutoa kazi, inaonyesha kwamba ubunifu bado hawana kwenye business ya showbiz, yani industry ya mziki au burudani.
Like you, I wanna see the world.
Akamalizia hapa Optiger kwa kuandika kwamba Marioo, achana na kiki, fanya kazi. Inaonyesha wazi kabisa kwamba unamuwaza sana Diamond Platnumz.
Yeah, I am curious, I am curious. I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.